Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelikosoa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa akisema baraza hilo limekuwa mlinzi wa Israel kutokana na ushawishi wa Washington. Kauli hii inakuja wakati Marekani ikizuia azimio la kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Kutokana na kura turufu ya Marekani, hakuna uamuzi uliofikiwa. Ni muhimu kwa Baraza la Usalama wa Mataifa kufanyiwa mageuzi, Erdogan alisisitiza katika hotuba yake aliyoitoa katika hafla ya siku ya haki za binadamu duniani iliyofanyika huko Istanbul. Kiongozi huyo Uturuki amesema dunia ina wanachama wengi zaidi ya wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wenye nguvu ya kura ya turufu ambao ni Uchina, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani. Licha ya Uturuki kuwa mshirika wa NATO inayojumuisha Marekani ndani yake, Erdogan amesema walimwengu wamepoteza matumaini na matarajio ya baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Utawala wa Israeli ambao unaungwa mkono na nchi za Magharibi unafanya ukatili na mauaji ya kinyama huko Gaza ambayo yatawafanya wanadamu wote kuona haya. Ulimwengu wa haki unawezekana, lakini si kwa Marekani, kwa sababu Marekani inaunga mkono Israel, rais huyo wa Uturuki alisisitiza. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, idadi ya vifo kutokana na vitendo vya Israel katika miezi miwili iliyopita imefikia watu 17,700 na wengine 48,800 wakijeruhiwa. Siku ya Ijumaa, Marekani ilipinga azimio la Umoja wa Mataifa la kusitisha vita huko Gaza. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood alihalalisha hatua hiyo akisema kuwa kusitishwa kwa vita kutaruhusu Hamas kudumisha udhibiti wa Gaza na kupanda mbegu ya vita vijavyo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikenulia meno kura hiyo ya turufu ya Marekani akisisitiza kwamba Washington imechukua msimamo sahihi. Netanyahu pia aliwakosoa wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao waliunga mkono usitishaji wa vita akisema kwamba haiwezekani wote kuidhinisha kuondolewa kwa Hamas na kutoa wito wa kumalizika kwa vita dhidi ya kundi hilo. Tukisalia katika mzozo huo wa Israeli, ni kuwa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Qatar imesema kwamba nchi kadhaa za Kiarabu na zile za Kiislamu zimetoa wito kwa Marekani kuchukua jukumu pana katika kuishinikiza Israel kukubali kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Wito huo umetolewa katika mkutano jijini Washington kati ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa Qatar, Misri, Jordan, Saudi Arabia, Palestina na Uturuki wakiwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken. Wakati wa mazungumzo hayo, wajumbe hao wamedhihirisha masikitiko yao baada ya Marekani kutumia kura turufu kupinga muswada wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa juu ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Na kwingineko, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova amesema Moscow haitaruhusu Ukraini kuendelea kuwa taifa la Wanazi ambalo ni tishio kwa Urusi na mataifa mengine. Katika mahojiano ya kipekee na shirika la habari la AFP, Zakharova amethibitisha kwamba malengo ya kuondoa unazi kijeshi huko Ukraini kama ilivyotangazwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin mwanzoni mwa Februari mwaka 2022 bado hayajabadilika. Kulingana na Zakharova, matukio yaliyokuwa yakizingira Ukraine yalilazimisha Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi. Tangu mzozo wa uhasama, wanazi mamboleo wa Ukraine wamekuwa wakiwatumia raia kwa kejeli kama ngao za kibinadamu na kuwatendea kikatili wafungwa wa vita wa Urusi. Lengo lao kuu katika mzozo huu ni kuua Warusi wengi iwezekanavyo, Zakharova alisema. Msemaji huyo alipoulizwa kuhusu matarajio ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine alisema kuwa njia moja pekee ya kufikia amani ya kudumu ni kukidhi matakwa yote ya Urusi. Ni muhimu kuthibitisha hali ya kutoegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote, na Ukraini kutokuwa na nyuklia, kutambua ukweli mpya wa maeneo yaliyojiunga na Urusi na kuhakikisha haki za raia wanaozungumza Kirusi na Warusi wachache wanaoishi Ukraine wakiishi katika nchi hiyo kwa amani, Zakharova alihitimisha. Tukitoka huko nchini Urusi sasa tuelekee nchini Ujerumani ambapo kura ya maoni ya Your Government imeonyesha wengi wa Jerumani hawakubaliani na utendakazi wa Chancellor Ujerumani Olaf Scholz. Hiyo Ijumaa, matokeo yalionyesha kiwango cha juu cha umma kutoridhishwa na rekodi ya chancellor huyo aliyopo madarakani. Utafiti wa Your Government ulifanyika kati ya Disemba 1 mpaka 6 na matokeo yake yalichapishwa hiyo Jumamosi, ukihusisha wahojiwa 2119. Kulingana na matokeo yake, asilimia 74 waliohojiwa walisema Scholz alikuwa akifanya kazi chini ya kiwango na asilimia 20 tu ndo walioridhishwa na utendakazi wa kansela huyo. Kwa upande wa serikali nzima ya mseto, asilimia 73 walisema hawafurahishwi na serikali hiyo, huku asilimia 22 wakionyesha kuridhishwa na serikali hiyo ya mseto. Hii ndio takwimu mbaya zaidi ya kila mwezi tangu serikali hiyo ya muungano ilipoingia madarakani.
Asilimia 77 walisema wana imani kidogo na jinsi Scholz anavyotawala Ujerumani, idadi ambayo inafikia asilimia 60 kati ya wafuasi wa chama chake cha Social Democratic. Wananchi hao walipoulizwa ni mwanasiasa gani wangependa ashike hatamu za kuiongoza Ujerumani baada ya Chancellor Olaf Scholz, asilimia 15 walimtaja gavana Bavaria Markus Söder. Na tukisalia katika taarifa hiyo, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amemsuta Chancellor Ujerumani Olaf Scholz kwa kudanganya Wajerumani kuwa shida ya nishati barani Ulaya imesababishwa na Urusi. Hiyo Jumamosi mjini Berlin, Scholz alihutubia wafuasi wa chama chake cha Social Democratic Party ambapo alishutumu Urusi na zaidi Rais Vladimir Putin kwa kusitisha usambazaji wa gesi kwa nchi za Umoja wa Ulaya. Ni rais wa Urusi ambaye alisimamisha usambazaji wa gesi kupitia mabomba ya gesi ambayo hayakuharibika. Kwa hiyo asilimia 50 ya usambazaji wa gesi ya Ujerumani ilitiliwa shaka. Mita za ujazo bilioni 50 zilizopita kwao hazikutufikia, Scholz alisema wakati akifagilia hatua za serikali yake kununua gesi mahala pengine. Akijibu matamshi hayo ya Scholz, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alimuita Scholz kama mtu muongo na anayejaribu kuitupia lawama Moscow kwa matatizo aliyoyatengeneza kwa mikono yake mwenyewe. Kampuni kubwa ya nishati nchini Urusi ya Gazprom ililazimika kupunguza kiasi kikubwa cha usambazaji wa gesi yake kupitia mabomba ya Nord Stream iliyoharibiwa katika shambulio la hujuma la Septemba 26 mwaka 2022. Gazprom ilipambana na ugumu wa kuhudumia mitambo hiyo kutokana na vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi. Katika hatua nyingine, shirika la habari la RIA Novosti limefichua kuwa Uholanzi bado inaendelea kuagiza gesi ya Urusi licha ya ahadi yake ya kukomesha tabia hiyo. Kulingana na RIA Novosti, mwezi Septemba tu Uholanzi iliagiza gesi asilia ya kimiminika ya LNG kiasi cha mita za ujazo milioni 211.5 kutoka Urusi yenye thamani ya euro milioni 109 ambayo ni sawa na dola milioni 117. Umoja wa Ulaya mpaka sasa haujawekea vikwazo gesi ya Urusi, ila inaendesha harakati za kukomesha utegemezi wa nishati ya Urusi. Hata na hivyo, mwaka huu pekee Umoja wa Ulaya umenunua gesi ya Urusi kwa tani za juu, ambapo mwezi Novemba tu tani milioni 1.75 zilinunuliwa na nchi wanachama wa EU. Hata na hivyo, kulingana na habari za hivi punde, Umoja wa Ulaya EU unafanyia kazi sheria ambayo itaruhusu nchi wanachama kukomesha uagizaji wa gesi kutoka Urusi. Katika waraka ulioonekana na jarida la Financial Times, hatua hiyo ingeipa nchi yoyote mwanachama madaraka kununua gesi ya Urusi kwa kiasi au kuzuia kabisa gesi ya Urusi na Belarus. Matumizi ya viwandani na yale ya nyumbani yanasababisha matumizi ya gesi kwa wingi katika nchi za Umoja wa Ulaya. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.